Hai, leo tunataka kuangalia umuhimu wa michezo kwa watoto, umuhimu wa michezo na masomo.
Hi, today we are going to look at the importance of sports to children and importance of sports to education.
Mara nyingi kumekuwa na fikra mgongano, tutakuwa na kijana mdogo katika michezo
There exists a contradiction that sports hinders education. We are joined today by a young boy practicing wushu. Let's listen to him. What's his name? When did he start?
na michezo kwake imempa faida gani?
And how sports benefit him? Welcome.
Karibu,
Naitwa Osama Sultani Upinde, nina umri wa miaka 13 na kwa sasa nimemaliza elimu ya
My name is Osama Sultan Upinde. I am 13. I have recently completed my primary education at Mchikichini Primary School.
shule ya msingi Mchikichini.
tuambie ulianza lini?
Tell us, when did you start?
Nimeanza mchezo huu wa Wushu Shaolin Kung nikiwa na miaka 6 na mpaka sasa bado naendelea hali nzuri na afya njema zaidi.
I started practicing Wushu Shaolin Kung Fu when I was 6, and I'm still doing it until now, and I'm in good health and good condition.
Kama ambavyo mmemsikia, tumuulize kwa nini aliamua kufanya wushu wakati kuna michezo mingi sana ya kufanya.
As you heard him, let's ask him why he decided to practice wushu while there are a lot of other sports.
Naupenda mchezo wa Wushu Shaolin Kung Fu na ninaamini moja kati ya chanzo kilichonifanya niweze kufaulu vizuri katika masomo yangu, nimefaulu kwa ufaulu mzuri wa kiwango cha juu zaidi,
I really like Wushu Shaolin Kung Fu, and I believe it is among the reasons why I perform good in school. I have passed my exams with flying colors.
Anasema michezo ndiyo iliyomfanya aweze kupata matokeo mazuri katika mtihani wake wa darasa la saba.
He is saying that sports made him to perform better in school.
Kwa nini anaamini michezo imemfanya afanye vizuri katika masomo yake?
Why does he believe that?
kwa sababu michezo inaleta afya ndani ya miili yetu na ina flash vile vile akili. Kwa mfano mwanafunzi anapokuwa akisoma, anapokuwa anasoma huku anafanya na michezo, inakuwa ina flash akili.
Because sports brings health to our bodies and relaxes the mind. When students studies while doing sports, it relaxes his mind and it is really catalyst to students' performance.
Kwa hiyo ni chanzo kikubwa sana cha mtoto ambacho kinamsaidia au kinamwezesha aweze kufaulu.
Wewe kama mtoto umeweza kugundua mafanikio ya kwako binafsi kupitia michezo.
You, as a child, you have discovered your success through sports. If I give you the chance to advise your fellow children or the youth, what will you tell them?
Nikikupa nafasi ya kuwashauri watoto wenzako ama vijana, utawaambia nini?
Na washauri watoto wenzangu pamoja na vijana wajiunge katika michezo ya aina mbalimbali kama vile mchezo wa Wushu Kung Fu, boxing, riadha na nyingineyo.
I advise my fellow children and youth to join different sports like Wushu Kung Fu, boxing, marathon, and so on.
Kusoma kunahitaji muda, michezo ama mazoezi yanahitaji muda.
Studying requires time, sports requires time as well.
Uliwezaje kufanya vitu vyote viwili kwa wakati mmoja?
How were you able to do both of them?
I thank my parents because they know importance of education and sports as well.
Nawashukuru wazazi wangu kwa kuwa walitambua umuhimu wa elimu pamoja na umuhimu wa michezo. Kwa hiyo waliwekea timetable nzuri zaidi ili kufanya kila jambo na huwa wakati mwingine nakwenda tuition na wakati mwingine naenda shule na wakati mwingine huwa naenda kwenye masomo yangu.
Therefore, they prepared a good timetable for me so as I could do everything at a particular time. Time of studies, I go to studies and tuitions, and other times I practice wushu, participate in tournaments.
Anaongea kwa kujiamini,
He speaks with confidence and seems to know how to express himself very well. Let's ask him what are the benefits that he gets from his sport.
ni yapi mafanikio ambayo hadi sasa ameweza kuyapata katika huo mchezo wake?
Moja kati ya mafanikio ambayo najivunia, cha kwanza kabisa kuwa na afya bora, kuimarika kwa mwili wangu.
One of the benefits that I am proud of, first, is good health and strengthening my body.
Pia katika ufaulu wangu wa masomo nafaulu vizuri kutokana na
Also, my performance in school, I pass really good in my exams by combining sports and education, also being famous and loved by various people.
kushiriki matamasha aina mbalimbali
Also being able to participate in different events in my country and outside the country.
na mashindano ya kitaifa pamoja na kimataifa.
Haya, je,
Okay, so what is his advice to the parents about sports to their children as he have seen its importance?
kama yeye anasema ameona faida zake.
Wasiwakataze watoto kushiriki katika michezo ya aina mbalimbali, kwa sababu michezo inafanya watoto wawe na ubunifu zaidi.
Parents should not prohibit their children to join different sports because sports bring health and strength to children.
Kwa mfano sisi katika chuo chetu, elimu
For example, in our temple, education is the first priority so as children love both sports and education.
mradi na mtoto anapokuwa akipenda sana katika michezo, inamfanya apende pamoja na shule.
Sports together with education brings success to children.
Michezo na elimu sana pamoja kujenga kitu kizuri zaidi, na mtoto anakuwa na mafanikio makubwa.
Unamfahamu makamu wa rais Mama Samia Suluhu? Umewahi kusikia
Do you know the Vice President, Mama Samia Suluhu? Have you heard how she motivated Tanzanians to join different sports?
ama na michezo?
How do you say about this as a sports person who have enjoyed the benefits of sports?
Unalizungumzia vipi ukiwa kama mwanamichezo ambaye umeweza kuonja faida ya michezo?
Kwa upande wangu mimi na washauri wa Tanzania wenzangu, tumuunge mkono Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu.
On my side, I advise my fellow Tanzanians to support our Vice President Mama Samia Suluhu.
Kama
If we do that, we will decrease healthy problems and help our government to decrease government expenditure on healthy budget in hospitals and medicines.
kana zaidi hata vitanda vikakosa watumiaji, na tutasaidia sana serikali yetu katika kupunguza Bajeti kuhusu swala la madawa hospitalini. Hata makamu wa rais
I believe that our Vice President saw this, that's why she emphasized sports because of the same notion.
Naomba nikuulize swali la mwisho.
Let me ask you the last question. What is your dream? What do you like to become when you grow up?
Ukifikia utu uzima, umewaza kuwa nani ama kufanya nini?
Na ndoto za kuwa
My dream is to become the world champion through WUSHU and represent my country, Tanzania.
bendera ya Tanzania, na moja ya ndoto zangu.
And my other dream is to become a star in action movies.
Okay, ndugu watazamaji.
Okay, dear viewers, that's all we have for today. Let's meet on the next episode. Thank you.